Haya, nitakujibu baadaye, cha kwanza na kazi kidogo.
Umeoa?
Ndio.
Okay, namba ya simu
0764
0764
64 60
0764.
64 60 29
Ngapi? Mhm. Mhm.
36.
Naam. Sharudi.
Mhm. Mm.
Ghorofa ya pili, room namba 202.
Nani, historia namaanisha tatizo lako, yaani mpaka kuja kugundua tatizo lako, kuna kipi ambacho kilikuwa kinakusibu mpaka kufikia hapo kwenye kugundua hilo tatizo?
Na
Mm.
mimi niseme mwaka 2007
Mhm.
kuwa na kauli mbiu ya Jakaya Kikwete ya kucheki afya.
Mhm.
Kwa hiyo nilitoa mwenyewe kwenda kucheki ndo nikaonekana na changamoto
Hakuna kitu chochote ambacho kilikuwa kinakusibu au wewe ulienda tu kupima 2007 umegundulika na hilo tatizo.
hapa. Ndio 2007.
Ilikuwa ni sehemu gani ambapo ulienda kupima?
Walikuwa na vituo, nilienda kupima pale Buguruni.
Buguruni.
Baadaye nikapata matokeo yale, yani nilikuja nikapima mpaka hapa ile hospitali hapa nani Kinondoni,
Kinondoni.
pima ndipo nikapata matokeo hayo. Baadaye nikaondoka nikaenda Mnazi Mmoja nikapata matokeo hayo hayo. Basi nikawa nimejiridhisha, nikawa nimejiridhisha.
Umejiridhisha. Ulianza dawa za ARV mwaka gani?
Nianza mwaka 2007 hiyo,
Andika hayo yanayozungumzwa.
Naandika.
nilianza 2007 hiyo.
Sema ndio uliopima ni Kinondoni, eh? Buguruni.
Nilipima.
Buguruni ulipopimia.
Buguruni akajiridhisha Kinondoni. Dawa ulianza mwaka gani?
Dawa nilianza 2007.
2007.
Nilianza 2007 hiyo, nilienda nikatumia mpaka elfu mbili na kama sikosei na tisa,
Na 9.
2009, 2009. Kuna mtu mmoja akawa amenishawishi kwamba kuna dawa za asili nikatumia tumia, akanishawishi bwana.
Kabla hujaenda kwenye dawa ya asili, kipindi chote unatumia ARV, unakumbuka ni miaka mingapi kabla hujashawishika kwenda kutafuta dawa za asili?
Nilitumia kama miaka miwili, kama sikosei, mpaka 2009, 2009, 2007 mpaka 2009.
2007 mpaka 2009. Wakati unazitumia hizi dawa, wakati unazitumia, ni changamoto gani ulikutana nazo?
2009 sikuwa
Unatakiwa uandike tunayozungumza bwana, tutakuwa tunakwambia kitu mara 10.
Andika.
changamoto nilizokuwa nakutana nazo kwa mwanzo, changamoto ilikuwa ni gesi kujaa tumbo, usingizi sana na kuchoka.
Gesi, kujaa tumbo, usingizi, kuchoka.
Usingizi.
Wakati umerudi hospitali, ulikuwa unarudi mara ngapi hospitali?
Nilikuwa nakwenda, nilikuwa napewa kipindi kile napewa mwezi mmoja si miwili ile, kama nimesahau, kama mwezi mmoja, napewa mwezi mmoja au miwili. Mwanzo nilianza na mwezi mmoja, baadaye ikaenda miezi miwili.
Mwezi mmoja, miezi miwili.
Miezi miwili.
Okay. Ulikuwa unazungumza nao wakubwa wale wa hospitali, unawadisia hizi changamoto, walikuwa wanazitatuaje?
Kwa kweli niseme, unajua swala la mtu kuweza kuweka wazi matatizo ulionayo unategemea na pale yani mnapokuwa mmefika mko kwenye huduma, huduma zile ambazo unazipata kutoka kwa wale wanaowahudumia. Kwa hiyo
Samahani kidogo ni jibu. Halo?
Dokta, tayari nimepima, nimeshakutumia kwenye WhatsApp.
Dar es Salaam tumezimika umeme, hatuna umeme, hatuwezi kuona chochote.
Ah, sawa, nimetuma, lakini labda umeme utakapokuja utaona.
Haya haya, utaniona tu online umeme ukirudi.
Ah.
yani hakukuwa na yani nafasi ya kuweza mtu kuelezea changamoto zilizokuwa nazo hazikuwepo, kwa sababu tulikuwa mapokeo yale hayakuwa
Mapokeo hayakufanya uzungumze vizuri na muhusika kutokana na upokeaji ule.
kwa changamoto ulizonazo, ndio kwa changamoto
Okay. Ulianza kwenda kutafuta dawa mbadala kwa sababu gani na wapi?
nilipata baadaye nilipata kuna mtu mmoja nadhani alikuwa anaitwa Mburahati.
Mburahati.
Mburahati na mtu aliniambia bwana ipo hivi, basi tukaenda kaona ile mtu, lakini matokeo yake nilitumia, lakini kanishauri kwa kiasi ukitumia kiasi hiki unaweza kanani ukaacha tu hizo nani hizo nani ukaacha, lakini matokeo yake nikaona sio.
Uliacha kwa kuwa mmefikia hatua gani? Yaani mmeacha, uache ARV kwa sababu umemaliza tatizo, uache ARV kwa sababu umetumia muda mrefu, uache ARV kwa sababu gani?
Yani alichonishauri ni kwamba tu
Halo.
Halo, habari ya mchana.
Nzuri.
Samahani kaka, mimi ni kuna dada, kuna siku nilikupigia ni kwamba natoka Mkinga. Sasa nimefika, niko hapa usalama, sijajua ofisi yako iko sehemu gani.
Hebu andika 0655.
Eh,
Andika 0655.
yaani hapa sasa sina namba simu nyingine. Hebu niandike chini.
Tafuta kalamu.
Ngoja niandike hapa chini. Haya,
655
Tiba za asili. Mburahati eh? Tiba za asili. Kujaribu.
0655
Mwaka gani?
77
Mwaka gani?
ilikuwa 2000 na
77
5000
500.
5000.
iko 2000 na
Ah, 500.
Mpigie atakuelekeza.
mwishoni wa 2019,
Haya, umesema 055.
2010.
2008 mwishoni 2019.
0655
Ah, 0655
77
77.
5000.
Haya, sawa, asante.
Ulitumia miezi mingapi kwa mtaalamu wa Mburahati?
Baadhi ya kama sikosei, sababu ni muda mrefu sana, kama sikosei, kama muda wa miezi kama sio minne basi mitano hivi.
Miezi 4 au 5 ndio muda uliotumia. Halo.
Halo.
Habari yako?
Salama tu. Nilikuwa nakumbushia tu ile nani yangu.
Nitumie message kwa sababu na kazi kidogo nafanya ili nikitizama nikumbuke.
Naitwa Mburuhati eh?
Bahati
Mburuhati.
Mzee, hospitali walishindwa kutoa ushirikiano kuweza kuuliza na kuweza kujua viral load inakwenda vipi, CD4 inakwenda vipi, ini liko kwenye hatua gani. Ukahama ukaja Mburahati. Mburahati ukakutana na mtu ambaye anatoa dawa za asili. Kabla hajaanza kuhudumia, ni kitu gani alicheki katika mwili wako au ni changamoto ipi ilitoka kwenye mwili wako?
hakukuwa Na yeye akasema kwamba anatibu hilo tatizo, lakini halikuwa hivyo. Yaani
Okay, kwa mwezi ulikuwa unapata fursa ya kuangalia hatua gani mmepiga?
hapana, hicho kitu hakikuwepo.
Hapana, hakikuwepo. Okay, sio utaratibu wa mganga au sio utaratibu wako kuuliza wapi umefikia?
Yaani niseme tu kwamba yeye aliweza kutengeneza mazingira ya utaratibu wake wa dawa ambazo alikuwa ananipa niendelee kuzitumia kwa muda ule. Akasema bwana, hapa mimi naona swala la dozi yangu limeshafika mwisho, kwa hiyo
Subiri, subiri.
Mwelekeze, nafikiri ndio anataka kujua kuja hapa.
Ah, huyu mke wangu.
Ah, okay.
Eh.
kuwa na taratibu zote labda za kuhitaji kujua umefikia wapi, hicho kitu hakikuwepo.
Subiri, tupo ofisini na kazi, subiri.
Kwamba najua.
We mwenyewe kutaka kujua dawa hizi ninakula kwa mwezi mmoja nimepata mafanikio gani au nimefikia wapi?
Niseme mimi mwenyewe nilichukua hatua tena, nilikwenda baada ya muda fulani, nilienda
Baada ya muda gani?
baada ya muda mrefu sasa nasahau, nilienda kufanya uchunguzi nikakuta bado, si kwamba hata inawezekana katika hizo saa nilizopima nilikwenda nilikuja kwenda saa nyingine tena baada ya kuonekana nijiridhishe nione dawa nilizotumia je zimefikia wapi, kwa matokeo bado sio mazuri.
Sio mazuri unamaanisha nini?
Ni kwamba baada ya kutumia dawa ya asili,
Sio mazuri virus hawakuisha, sio mazuri CD4 hazikupanda, sio mazuri mstari wa positive haukuondoka. Ukisema sio mazuri unamaanisha nini?
namaanisha kwamba hivi kwamba ni matokeo, yani majibu yalionekana bado wadudu bado wapo.
Mtu wa VVU, mtu anaambukizwa VVU anakuwa na hamu, kuna virus kuongezeka, kuna virus kushuka, kuna CD4 kuongezeka, kuna CD4 kushuka, kuna ini, kuna figo, kuna wingi wa damu, kuna uzito kuongezeka, kuna acid, kuna mafuta.
So,
Kati ya haya kipi ulichochunguza?
kwa miaka ile
Halo.
Halo bosi, za kazi tena.
Salama, hali yako?
Salama tu za huko.
Ya salama.
Ah, uliniambia nikupigie saa 8 ili kwamba.
Nitumie message nimpe, kuna kijana niko naye hapa, nitampa namba yako. Tuma message.
Haya, poa poa. Haya, sawa.
Hebu hata kipimo kingine kile pale nikuchukue tena damu nyingine. Tuendelee na maswali yetu na majibu. Lengo tutake tuone. Kwa hiyo ninachokiona kwa mganga wa hapo ulipoenda, nikisema yeye alikuwa haelewi na wewe ulikuwa huelewi, nafikiri nitakuwa niko sawa.
ni sahihi.
Okay. Baada ya hapo ni mganga yupi tena ulienda kucheki afya yako au kufuatilia ufumbuzi wa changamoto yako?
Yaani nilivyo baada ya kuonekana hali imekuwa, nilikaa kwa muda, kaona hali inazidi kuzorota, ikabidi nirudi tena hospitalini nika
Swali dogo, wakati umekwenda kwa mganga, alikuwa ni mganga yuko eneo gani? Umesema Mburahati. Zile changamoto za gesi, changamoto kadhaa ulizokuwa nazo wakati unakula ARV zilikuwa ameziondoa, alikuwa hajaziondoa?
hapana zikuondoka.
Kwa miezi 5 changamoto hazikuondoka.
So
Ulivyorudi sasa hospitali kwa wakubwa wale, baada ya kuona mtaalamu huyu ambaye yuko hakufanikiwa kuziondoa, je, hospitali walizipatia ufumbuzi au ufumbuzi ulikosekana tena, au kuwauliza tena kutokana na ile desturi yao ya kutokuwa kupokea vizuri?
niseme nilichoambiwa kwa muda ule ni kwamba hii ni changamoto ya dawa zenyewe. Kwa hiyo hicho kitu hakiwezi kuondoa kwa sababu ni changamoto ya dawa zenyewe, lazima
Kwa hiyo unapotumia dawa lazima ukutane na changamoto hizi na haziwezi kuondoka. Kwa hiyo inabidi uishi na mgonjwa, uishi na changamoto zinazotokana na dawa kwa mujibu wa kauli yako. Okay.
Baada ya hapo ulikutana na mtaalamu mwingine yupi, au ulikutana na T.R.Msigwa au ulikutana na nani tena?
Niseme kwamba baada ya hapo sikuweza kufanya hicho kitu, kwa awamu hii ndio nimekuja kwa Msigwa.
Aha. Msigwa alikupa dawa aina ngapi na ulizitumia kwa muda gani hadi leo?
Nipewa dawa, nipewa aina tatu kama sikosei nne.
Ya kwanza ni ipi?
Na 49, 4A9 na 4A5 na kuna vitamin C T T T T
Ya pili? Vitamin T.
Ndio unaona ni aina kama sikosei ni aina, tuseme ni aina tatu.
Aina tatu. Okay, matumizi yalikuwaje?
Matumizi nilikwenda kama nilivyokuwa nimeelekezwa.
Alikuelekeza Msigwa, alikuelekeza nani?
Nielekezwa mwenyewe.
Mimi Msigwa, si ndio? Nilikuelekezaje?
Saa 1 naanza na vitamin T, saa 2 4A9, saa 9, saa 3 hiyo 4A5, na saa 9 4A5, saa 12 4A9, na saa 3 tena 4A5.
Halo. Salama, naam. Amerudi. Anakuwepo lakini sio Jumapili, sio mapema sana.
Kwa hiyo kulikuwa na saa 12 maji na saa 12 jioni maji tena.
Amerudi, nipo ofisini mimi na kazi, amerudi.
Okay, saa 12 maji, saa 12 jioni. Dawa hadi leo umetumia kwa muda wa siku ngapi?
Mpaka sasa nimeshatumia katika muda ambao nilipewa na viwango ambavyo nilikuwa nataka kutumia, naona sasa nishakwenda mwezi mmoja na wiki 2.
Mwezi mmoja na wiki 2. Grupu lako la damu ni grupu gani?
Oh,
O positive au O?
hiyo O positive.
O positive. Okay, ni kitu gani kilibadilika baada ya kutumia dawa kutoka kwa T.R.Msigwa hadi leo?
Kitu ni ambacho kilibadilika ni niseme ni hali ambayo nimekuwa naiona. Kuna kipindi ambacho mwanzo nilipoanza kutumia baada ya wiki moja, ile wiki moja ya kwanza niliona mabadiliko macho yalifungua, yalikuwa ni changamoto kidogo ya macho, kaona baadaye macho yanakwenda vizuri.
Changamoto ya macho ilikuwa inamaanisha nini?
Ilikuwa na hali fulani ya ukungu, yani uonaji hafifu.
Uonaji hafifu.
Uonaji hafifu. Kwa hiyo mwanzo nilikuta macho yamefunguka yanakwenda vizuri. Na shida ya gesi nilikuta imepungua. Ilipungua na shida ya gesi na hali ya ngozi imekuwa ina nuru ya muonekano mpaka sasa.
Okay.
Kwa hiyo changamoto ambazo niliziona zimeondoka ni hizo.
Changamoto ipi umekutana nayo kwa T.R.Msigwa ambayo unaiona kidogo kwako haikuwa sawa, na mafanikio yapi umeyapata kwa T.R.Msigwa?
Niseme changamoto sijaiona, ila labda matarajio ambayo kwa muda ambao nilikuwa nakuja, ambapo nimeshakuja mara kadhaa kupima, nimeona matokeo bado yanakuwa yako pale pale, ni kama hayaonyeshi mabadiliko.
Hayaonyeshi mabadiliko.
Yani ule mstari bado ulikuwa unaonyesha bado una yani dalili, yani tuliona kuanzia awamu ya kwanza, awamu ya pili, awamu ya kwanza ulikuwa umefifia, awamu ya pili kuna unapungua kidogo. Kuja nimepima ikaonekana huko vile vile, yani hauonyeshi
Kuondoka. Hadi sasa umepima mara ngapi?
Nimepima mara 5.
Umepima mara 5.
Leo toka mara 6.
Leo itakuwa mara ya 6. Okay. Hebu chungulia hivi vipimo alafu niambie hali ikoje.
Vinaonyesha
Vinaonyeshaje?
kimoja naona kama kina mstari wa kufifia kidogo, kina hali ya uhafifu wa kufifia kidogo kwamba
Hello. Habari yako? Nzuri. Salama tu. Twende mbio na kazi kidogo mkononi, twende mbio tuwai kumaliza. Wewe una dawa ushapewa? Zina maelezo hazina maelezo? Hebu soma kwanza, sehemu hujaelewa utanishtua. Haya, kaa bwana, nafikiri umeona. Sasa mimi nikushauri mambo matatu tumalize mazungumzo yetu. Umekula dozi moja kadri ya hatua ambayo ulikuwa unasema, umepima mara 5, hii ndio ya 6. Ambayo umetumia kwa mujibu wa kauli yako dozi moja kamili, kwa maana wiki 6, ambayo leo ndio ya wiki 6. Nimekupima katika kipimo cha kwanza nikaona kijatoa majibu, nikachukua kipimo ambacho wenyewe walivyotengeneza wanasema kina 99%. Kimetoa majibu wiki kama vile ndo umeanza kupata maambukizi, lakini kwa mimi Msigwa nasema wewe ni negative. Na kwa nini nasema negative? Nasema negative kwa sababu nimerekodi kuangalia itaandika baada ya dakika ngapi neno positive. Imeandika baada ya dakika 9. Na inatakiwa iandike negative au positive ndani ya sekunde 3 au 4. Sawa? Sasa ushauri wangu mimi ni aina tatu. Ushauri wa kwanza, endelea kutumia dawa mara 2, sio mara 3 kama mgonjwa. Lakini ushauri wa pili, nunua vipimo. Maana hivi ninavyokupima aina ya pili niliviagiza Nairobi na mimi nimenunua 100,000. Niagiza Nairobi, nimenunua 100,000 hichi hapa.
Hiki cha pili ambacho kingine cha pili
Ni cha pili. Nimenunua laki yangu ya mfukoni.
kwa kipimo kimoja.
Katika box yale pale. Kako wapi?
Hapa iko tu sasa
Kale nimenunua 100,000. Hichi walivyotengeneza kipimo hichi wanasema ndio kipimo ambacho kinaaminika kuliko vipimo vyote. Sasa hatuwezi kujua ni lugha ya kibiashara au ni kweli. Ili ni nakuachia wewe. Lakini tafuta vipimo ambavyo vina kila kitu chake kiko sawa. Nunua kama kampuni 2 au 3 au 4. Unaviweka kama mimi nimeweka viwili hapa. Wewe unaweka kampuni 4. Kampuni 2 zikisema wewe ni mzima, achana na hiyo biashara. Sawa?
ya kumeza karanga.
Achana na biashara ya ugonjwa na saikolojia. Kinachoonekana hapa ni zile chemical sasa ambazo zimetawala katika mwili wako nyingi. Ndio maana zina react kwa muda. Lakini ingekuwa ni virus ingereact kwa dakika ile ile ya kwanza. Kwa dozi moja bila hofu kabisa imekusaidia kwa asilimia kubwa. Na tumemaliza. Sasa mimi nitakuhakiki kwa muda wa miezi 3. Kwa hiyo nitakupima kila baada ya mwezi mara moja. Lakini uje na vipimo. Mimi naagiza vipimo afu inanikosti. Kwa mfano umetoa 10,000 hapa, sasa hivi vipimo viwili ni 20,000. Kwa bora ununue mwenyewe vipimo, uje navyo tupime. Hilo ndo jambo. Na dawa utatumia ndani ya miezi 3 kwa lengo la kuendelea kuhakiki. Miezi 3 ikiwa bado wewe uko hivi, mimi nitakuwa sina dawa nyingine ya kukupa. Lakini kuna lugha zinazungumzwa. Watu wanasema kupima viral load, watu wanasema kupima PCR. Usizidharau hizi lugha. Kwangu mimi hazina maana, lakini kwako zinaweza zikawa na maana. Unaweza ukazifuatilia ili uwe na uhakika kweli, je, mimi changamoto hii imeondoka kabisa au vipi? Haiwezekani ukawa mstari unasema hauna virus, mashine ikasema ina virus. Miaka uliokuwa nao ni miaka mingi ya kuweza kujua ukweli na uongo ni upi, ili ukawa huru katika maisha yako.
Kwa hiyo nimechukua maelezo yako vizuri ili niwe naanza kutaka kufuatilia mgonjwa kwa kina ili niweze kujua huyu amechukua siku ngapi, huyu amepona siku ngapi, madawa ametumia vipi. Nimepata muda wa kwenda kwa dhati. Ndio maana nimekuuliza maswali mengi na nimechukua zaidi ya kipimo ya muda. Nimepima dakika 25 na kipimo limit ni dakika 20. Zaidi ya hapo majibu yaliyotoka usiyakubali kwa sababu hewa na nini inaweza ikanasa katoa majibu. Kwa hiyo nimerekodi hichi dakika 25. Asante sana.